Fuse Technology 101. It's your boy, kijana wenu DJ Sma 255. Tech hacks. Kila mtu mwenye kutumia smartphone anatumia WhatsApp. Ni mmoja kati ya milioni ambaye hatumii WhatsApp. Imekuwa ni mfumo wa muhimu sana sana wa mawasiliano yetu. Na kadri siku zinavyoenda wana update. Sasa leo ningekupa tech hacks ambazo zitakusaidia kwenye matumizi yako ya WhatsApp. Cha kwanza, unaporekodi voice note, mara nyingi waga tunaishika, yani unashika hivi, alafu unaongea we bla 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 bla, ukimaliza ukiachia inajituma yenyewe. Kwa hiyo njia maarufu ambayo tunarekodi voice note huwa tunashika kwenye kitufe cha sauti, tunarekodi, tunaongea Fuse Technology 101, ukiachia inajituma yenyewe. Sasa leo naomba nikuoneshe au nikupe hack ya matumizi bora zaidi ya kutumia voice notes kwenye WhatsApp. Unachokifanya, unashika kitufe hichi cha kurekodia alafu unaipandisha juu. Ukiipandisha juu huhitaji tena kushika hapa. Kwa hiyo yenyewe ina rekodi kama hapa mimi naongea. Hicho cha kwanza. Cha pili ni kwamba si una rekodi, unaweza ukapause. Kwa hiyo kama hapa nimepause. Alafu sio hilo tu, naweza nikatoka humu nikaenda kwenye site nyingine nikaangalia chochote, alafu nikarudi nikaendelea na si nilikuwa nimepause. Kwa hiyo nikibonyeza hapa inaendelea kurekodi, na nikimaliza pap inanipa option, nikitaka kuituma naituma, nikitaka kudelete na delete. Kwa hiyo ni tofauti kama hapa mimi nabonyeza delete. Kwa hiyo ni tofauti na WhatsApp sisi tunavyotumia siku zote. Kwa hiyo ni moja ya njia rahisi zaidi ya kutumia voice notes. So naomba mwana Fuse ujaribu hii option ya kurekodi, then either unitag au uniambie kwamba ulivyojaribu matumizi ya kurekodi voice note kwenye WhatsApp kwa mfumo huu umeuonaje. Hizi ni tech hacks. Je, unazitumia? Kama utumii, naomba ujaribu alafu comment, does it work, inafanya kazi? DJ Sma ningependa kupata feedback yako. DJ Sma 255 Tech Hacks, Fuse Technology 101 hapa hapa SNS. It's your boy DJ Sma, DJ Sma 255.